Ya karibu sana katika my YouTube channel and my podcast. My name is Frado Fx na nimekuja na video. Watu wengi wananiuliza sana broker ambaye ana spread ndogo, na before naomba niwakumbushe kwamba sio unavyokuwa unauliza swali like broker gani mzuri, ni vigumu sana mtu kukupa jibu, okay? Lakini unavyokuwa unaenda direct na kusema kwamba ni broker gani anayefanya labda transaction deposit na withdraw kwa M-Pesa, mtu anaweza akakujibu direct. Ukisema mzuri, broker anaweza akawa mzuri, afanye manipulation, afanye nini, ana spread kubwa sana, okay? Kwa hiyo mtu anaweza akakwambia that kind of broker, ila kama umemwambia wewe hivyo, atakwambia, atakutajia huyo broker. Kwa kuna mabroka wengi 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 sana, na hao mabroka wote wana sifa tofauti tofauti na wanakuwa na vigezo tofauti. Unaweza mtu mwingine anahitaji customer care, mtu mwingine anahitaji spread, mwingine anahitaji maybe hizo njia za deposit na withdraw. Okay, mtu mwingine anataka labda mwenye Neteller, afu huyo broker hana Neteller. Okay, so ina depend na swala ambalo umeuliza. So nimekuja na video ambayo itakuelezea broker ambaye ana spread ndogo sana na ambaye anatumika sana Afrika Mashariki. Naongelea spread, not other factors. Naongelea spread only. So broker mwenye spread ndogo ndogo zaidi, na huyu broker sio nani dealing desk, ni dealing desk broker, kwa maana ya kwamba anakuwa hana commission, anakukata by spread only, kwa sababu mabroker ambao ni non dealing desk, maana yake anakuwa anachukua spread ndogo sana alafu anakuwa na commission. Kwa mfano Tickmill katika akaunti yake ya ECN, watu wengi wanamsifia, lakini hawajui kwamba pengine what is happening behind. Yule jamaa anakuwa ana spread zake ndogo, lakini at the same time anakuwa na commission. Sijasema ni broker mbaya, okay? Lakini lazima ufahamu hicho kwamba apart from kuona kwenye unaingia MetaTrader 4 unaona like broker ana spread ndogo, lazima ujue je, ana commission au hana. So huyu broker ambaye nitashare na nyie ni broker ambaye ana commission, ana spread ndogo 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 sana. Other factors keep them constant. Okay, so nakukumbusha before wale ambao wanahitaji training, training is coming, okay? Nafikiria only 15 people, so nitajua jinsi ya kuwachuja, na wale ambao wanafanya registration endeleeni, because from there, kutoka kwenye registration ya video ambazo zimepita huko nyuma, kuna fomu ambayo ilikuwa inajazwa, so kama umejaza utakuwa among those people, 15 people live training free. Okay, so ni broker gani huyo? Broker ambaye anatumika sana na mwenye spread ndogo ni TemplerFX. TemplerFX ndo broker ambaye ana spread ndogo ukilinganisha na broker wengine ambao ni dealing desk. That is reality, kwa sababu mimi pia nimefanya research. Kama mtu anabisha akinitumia screenshot, lazima huyo broker ambaye atanitumia atakuwa ni nani dealing desk, kwa maana kwamba apart from kuwa na spread zake ndogo atakuwa anakata by commission. TemplerFX yeye anakata by spread peke yake, peke yake by spread, hana commissions kwenye akaunti yake standard. Okay, so that is universal, yeah. So that is TemplerFX. Vitu vingine TemplerFX ana mapungufu yake pia. So kama unahitaji spread ndogo mtafute Templar, lakini this guy ni kwamba usiku ana expand sana spread. I believe brokers karibia wote wana expand, lakini remember broker ili aingize pesa kama huyu dealing desk anategemea sana pesa kupitia spread, and therefore lazima ujue pia kuna uwezekano mkubwa akawa na michezo yake ambayo inamsaidia kuingiza pesa. Hicho ni kitu ambacho lazima ukijue, lazima ukijue. Hamna broker ambaye anahitaji kupata hasara. Na wale watu wanauliza broker ambaye naweza nikaanza naye mimi kama beginner, hamna broker wa kuanza naye au ambaye sio wa kuanza naye. Mabroker wote wana njaa kama wewe, kwa hiyo lazima ujue kucheza nao. Wewe usitegemee kwa sababu wewe ni beginner basi kuna broker fulani ni mzuri kwa kutrade kwa beginners tu. Mabroker hawaangalii hicho kitu. Okay, they need money. Okay, they need money. So na wewe unatakiwa kujua jinsi ya kuchukua pesa zao kwa sababu wewe pia unahitaji pesa. Okay, so thanks for listening. Nadhani this video iishie hapa. Kwa wale ambao wanahitaji maswali na nini, I mean wenye maswali unaweza ukauliza hapo chini hapo kwenye comment section.
Nitakujibu. Okay, make sure unauliza maswali ya maana, kwa sababu kuna some questions ambazo kiukweli mtu yoyote aweza akakujibu na pengine mtu mwingine anaweza akakutukana. Okay, so let us be very serious. Kwa mfano, okay, kwa mfano kuna mmoja aliuliza jinsi ya kucount pips. Okay, sio kitu ambacho maybe ni kirahisi sana, lakini hicho kitu kimewahi kufundishwa, nimekifundisha hapa kwenye YouTube channel not once, lakini ukiachana na hapa kwenye YouTube channel, hiki kitu pia kuna videos nyingi. Kwa hiyo lazima tuwe watu ambao tunajiongeza, na forex market haiko hivyo ambavyo nafikiri. Kama wewe ni mtu ambaye huwezi ukasearch vitu mwenyewe, utaanza leo kwa mentor huyu utalipa, utaenda kesho kwa mentor mwingine utalipa, utaenda kesho utalipa kwa mwingine, afu mwisho wa siku utasema forex is scam. Why? Kwa sababu unafundishwa afu naishia kwenye hivyo ulivyofundishwa. Hutaki kuingia Google, hutaki kufanya vitu extra, hutaki kufanya research kwenye charts. Okay? Naomba tubadilike. Na ukishakuwa na mindset ya kutaka kusaidiwa, brother naomba unisaidie this thing, brother naomba unisaidie. Ukishakuwa mtu wa weak kiasi hicho, this is the difficult industry ambayo itakutesa sana. Okay? Itakutesa. Na maana hata kwenye magroup kule unaweza ukashangaa unauliza kitu, watu wanakuangalia tu, wanakijua. You see? So hard way of learning ni moja ya kitu ambacho kitakuja kikufanye uwe na easy money, utengeneze pesa kirahisi zaidi. So keep fighting. Lazima kwenye mind yako ujue kwamba hamna vitu vyepesi vyepesi. Ukishajiweka hivyo kichwani mwako, huwezi ukasumbuka na mtu kutokujibu, mtu kukataa kukusaidia kitu, huwezi hata ukateseka, utakuwa unawaona tu na unaachana nao. Unaona like okay, umekataa, then I'm going to find it myself. Okay?